Hawa ni vijana wa taasisi ya TAI nchini Tanzania inayoundwa na vijana wenye vipaji vya kutengeneza michoro ya vikaragosi kwa picha zenye umbo halisi kama wanavyojiita vijana wa katuni chapa tatu ama kwa kimombo 3D animations. Licha ya uhodari wa kusanifu katuni, wanatumia sanaa hiyo kuelimisha, kuonya na hata mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia pamoja na usawa wa watoto wa kike. Ian Tarimo ni mkurugenzi wa TAI, anaeleza namna wanavyotumia vikaragosi katika kuilea jamii ya vijana wa Kitanzania katika malezi mazuri.
Baba kutegemea na mila zetu anaona kwamba anavomlea mtoto wake wa kike kwa kutokutaka kujua habari zote, labda kwa mfano mambo ya hedhi, hataki kujua chochote. Kwa hiyo hata ampi bajeti ya kununua vitu vyake. Sasa unapoleta, kwa sababu sisi tunaongea na baba na mtoto na tunatafuta story ina uzito sehemu gani. Kwa hiyo unaweza kukuta mwisho wa siku inaonyesha kwamba mzazi hatimizi wajibu wake.
Na wewe asubuhi hiyo tunawahi wapi? Tunamalizia na pesa tu kwa matumizi yasiyo na msingi. Tembea mpaka shule kama wenzio. Sina hela za mchezo mchezo.
Mtu mwenyewe huoni unang'ang'ania shule.
Zaidi ya vijana 25 wenye ujuzi tofauti wanafanya kazi hapa, wake kwa waume. Abdul Katumbi na Witness ni miongoni mwa watayarishaji wa michezo hii ya vikaragosi. Wanasema licha ya kuipenda kazi hiyo, walisukumwa pia na mapenzi yao kupenda kwa katuni tangu wakiwa wadogo.
Mpaka kunawa mikono.
Abdul ambaye ni msomi wa masuala ya benki na masoko, anafurahia kuchora katuni zaidi kuliko taaluma yake aliyesomea.
Lakini uongozi wa baba yako ulipoingia mambo
Na kwa nini niliingia huku? Huku niliingia, nilikuwa nachora tangu nikiwa darasa la kwanza. Nilikuwa nachora darasani pale, nacholea ubaoni, na baada ya kutoka darasa la kwanza nikaendelea hivyo mpaka namaliza shule ya msingi.
Of course animation sio ngumu sana, ila pia sio rahisi sana. Inahitaji tu utulie na muda, yani muda mwingi wa kutulia, una focus.
yenu halikuwa
Sehemu kubwa ya kazi hizi husanifiwa na kuhaririwa Tanzania, ambapo kipande kimoja chenye ukubwa wa dakika 8 huchukua zaidi ya miezi 4 hadi kukamilika.
hapo zamani za kale. Kijiji chenu hakikuwa na mvua, ila wa jadi mlifyeka, mlifagia, mlisafisha mitaro, mlikausha.
Hali hiyo huwafanya vijana wa taasisi hii ya TAI kuwekeza zaidi katika ubunifu ili kufanikisha kazi zao.
Vijana ambao wanatengeneza hizi animation ni vijana waliotoka tu mashuleni. Kwa hiyo inawapa ajira vijana na inawapa nafasi vijana wanaweza kufurahia kile ambacho wanakipenda zaidi.
Katuni hizi zenye kuonesha umbo halisi zinakabiliwa na
Leo suna ntiani.
Ndiyo anko.
changamoto mbalimbali za kiteknolojia na kisaikolojia.
Sasa baba kaninyima pesa ya nauli, kaondoka hata ajali anko, yaani ajali.
Kati ya hizo ni uraibu kwa vijana kupenda katuni hizi, jambo ambalo limesababisha
We Bula, unataka kufanya nini sasa? Bula.
Mama Nemo, wewe tuache.
changamoto kwa wazazi katika masuala ya malezi.
Sisi mabaharia tunajijua. Yaani tulia kama maji kwenye mtungi vile.
Vijana wa TAI wanaipokeaje changamoto hii?
Nyinyi si anjali ya Nemo.
Sisi pia tunavyojaribu kuzitengeneza katuni hizi, tunazitengeneza katika muundo maalum kuhakikisha kwamba watu wanaweza kujifunza kwa umakini sana, lakini pia tunajaribu kuziweka katika njia ambayo wazazi na walezi wanaweza wakapata mafunzo mazuri sana.